Usiku wa kombe la shirikisho pamoja na kombe la Champions League ambao tumelizoea, Simba dhidi ya Gaborone United. Mechi imemalizika bao 1-0, lakini pale awali jioni ilikuwa mechi ya shirikisho kati ya Azam dhidi ya Al Merrikh ambao wameweza kupata bao 2-0 wakiwa ugenini nchini huko Sudani. Lakini ukija kwa Singida wakiwa pale Kigali waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mechi ya kwenda Tanzania. Sasa Tanzania mambo yatakuwa ni moto, mambo yatakuwa kwa vizuri. Wamerudi Tanzania wakiwa na faida ya magoli, lakini Young African akiwa ametengeneza magoli zaidi kushinda timu zingine zote ambazo wamekuwa huko katika mashindano hayo. Nipo na mwamba hapa Traore. Tumekuja kujadili kidogo. Tutaanza na mechi ya Simba ambayo watu wanahamu nayo sana. Tutagusia Azam, tugusie Azam. Mambo vipi ndugu yangu?
Mbona umeanza Simba?
Tuanze Azam. Ibenge.
Kwanza nikushukuru na niseme tu kwamba nakupongeza sana. Unafanya kazi nzuri.
Ndio.
Usiku mkubwa huu tunakuja kuzungumza mambo ya mpira wa miguu. Lakini vile vile Bipo TV na Sony TV, nichukue fursa hii kuvipongeza vilabu vya Tanzania.
Ndio. Unavipongeza vilabu vya Tanzania.
Vya Tanzania. Unajua tu kwenye mashindano ya kimataifa, sera kubwa ya kwangu pamoja na msimu uliopita na msimu huu, na Mungu akijalia na misimu inayofuata, kwenye mechi za kimataifa tuta level scoreboard.
Ndio. Ndio. Karibu.
Tuta level scoreboard. Yaani maana yangu tutasimama kabisa kwenye uzalendo.
Ndio.
Tutasimama zaidi kwenye haki. Ndio maana nikasema navipongeza sana vilabu vya Tanzania.
Ndio.
Na Young Africans akiwa ni wa kwanza kumaliza mchezo, akafuata na Azam, akafuatwa na Singida, akafuatwa na Simba Sports Club.
Ndio.
Vilabu vinne hivyo. Lakini kwenye vilabu hivi vinne kuna klabu moja imejihakikishia
Kupita.
kuvuka hii hatua. Moja tu, only one, ambaye ni Young Africa.
Ndio.
Klabu ya pili ambayo imejihakikishia kuvuka hii hatua, Azam FC. Licha performance mbovu, lakini bado amepata mtaji mkubwa mabao mawili.
Ndio.
Mechi nyingine Singida Black Stars dhidi ya Royals
Lion Sports.
wameshinda goli moja. Tunapongeza sana Singida. Inawezekana ni wageni kwenye mashindano, lakini kazi kubwa wamefanya. Football safi, ushindi mzuri.
Nafasi nyingi kuzitumia imekuwa mtihani.
Changamoto kwa timu zetu za Kitanzania. Tupo kwenye msingi. Hapo ndo tupo kwenye matusi sasa.
Wasi wa kushona na kusubiri.
Bipo.
Ndio.
Kwanza napongeza Simba.
Unawapongeza Simba.
Simba. Hapa nataja in general Simba kama Simba. One chance one goal. Mechi imeisha.
Ndio.
Dakika 90 Simba ambazo amecheza. One chance one goal. Mechi imeisha.
Nafasi moja.
Mechi imeisha leo. Lakini hii mechi bado haijaisha.
Ndio.
Unajua tuwe tu wa kweli. Timu iliyocheza na Simba leo
Gaborone United kutoka Botswana.
wanajua sana mpira. Wanajua sana mpira.
Na ukumbuke Simba alishaye kutolewa na timu ya Botswana.
Makirikiri.
John Galaxy hapo.
Jwaneng Galaxy hao. Botswana ni nchi yenye historia ya mpira wa miguu.
Ipo karibu zaidi na South Africa.
Ni nchi yenye historia ya mpira wa miguu. Na hata ukiangalia kwenye feedback za timu zao, kuna timu moja inaitwa Township Rollers, wala achana nao.
Inaitwa Town.
Kuna mmoja anaitwa Horoya.
Oro.
Historia ya Horoya inafahamika. Timu kongwe na timu nzuri. Lakini moja tukio ambalo Horoya hatolisahau ni kuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa,
Kura saba.
kukutana na ile Simba, Simba ile ambayo Ina kina Sawadogo, Babakar Sari, kina Pape Ousmane Sakho, au kina Patrick Israel Mwenda, kina nani Saido. Unaiona ya Simba hiyo?
Simba yenye malawamo na majungu.
Simba kina Onana, Simba ilikuwa na matusi. Lakini ndio Simba ilikuja kampiga Horoya hapa chuma 7.
Ndio.
Group stage I think ilikuwa ile.
Kabisa. Watu wakafuzu.
Mechi ya leo ya Simba, kama sio ukubwa wa Simba, kama sio uzoefu wa Simba, tusingemuona Simba na ushindi leo.
Ukubwa umembeba.
Historia imembeba.
Okay.
Lakini wale jamaa wamefanya kila kitu kwa 100%, kasoro tu mpira kutia nyavuni. Kuna mtu mmoja kwa anaangalia na mpira anaambia jamaa, mbona kwenye finishing sio wazuri? Unaweza ukasema hivyo kwa sababu hawaja score goal.
Ndio.
Lakini ukiwaangalia idadi kubwa ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la 18 ndio ilikuwa changamoto kwa wale jamaa kufunga. Mechi hii narudia tena kukwambia Bipo, mechi haijaisha.
Mechi haijaisha.
Lolote linaweza likatokea hapa Benjamin Mkapa. Simba sijui ina shida gani hivi sasa.
Ndio.
Wana Simba wenyewe wataizungumza vizuri, lakini sio Simba ile ambayo ilikuwa ikitajwa this is Simba, watu wana damu inasisimka.
Makali yake bado hajaanza kuonekana.
Kuna Simba moja naikumbuka, Simba ile iliyokuja kucheza hapa na Kaizer Chiefs.
Ukina Luis Miquissone.
Braza, ile ndio ilikuwa Simba. Braza, ile mechi mimi niliamua kutoka bandani kutembea njia nzima huku masikio nimeyaziba. Wenyewe walikuwa ni wa inda ile. Nakumbuka slogan ilikuwa ndo ile. Wa inda. Mabanda yote Simba, Simba, Simba. Lakini angalia ya leo.
Ndio.
Sababu ukiangalia Simba ya leo, ukienda kule Uingereza, ukichukua Manchester United hawana tofauti.
Na tofauti.
Yaani wanashinda, wanaomba mpira uishe, wanashinda, wakitoka kwenye mabanda wanatukanana wenyewe kwa wenyewe. Mchezaji gani?
Tumesajili nini pale?
Yaani Simba haina utofauti na timu ambayo imesajili wachezaji wapya.
Na kweli imesajili wachezaji wapya.
Na wengi wako wapi? Hivi leo naangalia pale, substitute amesimama Mzamiru Yassin. Sababu pale amesimama nani? Kibu Dennis. Amesimama Joshua Mutale. Sasa unauliza wale wapi wako wapi?
Na tunawauliza hapa wale wapi wako wapi?
Simba ina kazi ngumu brother.
Waliosema
Simba ina kazi ngumu kuvuka hii hatua.
ndio.
Na ugumu unaokuja tena Bipo, trust me. Simba inakuja kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa bila shabiki yoyote.
Mashabiki hawapo. Wao tunawapigia kamera.
Na wale jamaa wa leo, jamaa wanajua mpira. Wako physical, wana press kwa nguvu, mipira juu, wana energy ya kutosha.
Wako vizuri zaidi.
Kwa hiyo wanahitaji timu ambayo inaweza ikakaa na mpira, inaweza ikakimbia na mpira ili ndio wafunge ile bao jamaa goli 3 goli 4.
Ndio.
Kwa namna hivi Simba alivyocheza leo hivi, tusubiri wiki ijayo.
Tusubiri.
Wiki ijayo.
Watu wengi nimeona wakizungumzia kama kiungo cha kati cha Simba hamna mtu ambaye anaweza akaanzisha mashambulizi kule mbele, licha ya kuwa Jean Charles Ahoua, Maema, Hassan Kante, lakini pamoja na Nabi Kamara ambaye leo alianza eneo la kati. Kwa kweli unasemaje kuhusu hizi komenti chache ambazo watu walikuwa wamezungumza? Kwa kweli hujaona hii?
Overall Simba yote ina changamoto. Uwezo ukamtegemea mfano fullback namba 2 Shomari Kapombe.
Ndio.
8 season back to back anacheza. Ukitarajia atakupa kitu kipya. Uwezo ukamtegemea Kibu Dennis misimu 5 kama sio 4 anacheza. Tena kwenye misimu hiyo misimu miwili mfululizo afungi magoli.
Okay.
Unakuja kumwangalia Jean Charles Ahoua, sijui kakupatwa na nini. Ndio maana nikawaambia watu wa Simba, viongozi wa Simba, waandamizi wa Simba, wazee wa Simba, Nyinyi hamna kamati ya ufundi?
Ndio. Kama walikuwaje? Kama hakweli. Wakina wazee Kipepeo.
Sio mzee wangu mzee Kipepeo, si unamsikia? Anakuambia Sio unamsikia mzee Kipepeo anakuambia live kabisa.
Mzee Msumi.
Mzee Msumi yule pale anazungumza live.
Anadinda na injinia ukiondoka tu. Ukileta.
Sasa unajiuliza mchezaji msimu uliopita amekuwa top scorer. Mechi mbili anacheza uozo tu. Na bado mwalimu anamtrust, anampa dakika 90 kila mechi.
Elie Mpanzu alikuwa anaimbwa sana.
Elie Mpanzu yule pale. Ndio maana nakwambia hivi kamati ya ufundi.
Watu washachukua nyayo.
Sijui.
Watu washabeba nyayo. Wamekimbia nazo.
Unajua unaweza watu waweza kaona ni masiara, lakini wao wenyewe viongozi wa Simba akili yao inazunguka. Shida ni nini kwa Elie Mpanzu? Shida ni nini kwa Jicha Ziaua? Top scorer. Na top scorer wake ukijaja kwa bahati mbaya. Ameshindana na watu kweli kweli. Ameshindana na Dube, ameshindana na kina Pacome, Clement Mzize, kina Mukwala, kina Teba, watu. Lakini angalia sasa hivi. Dakika 90 leo hajatengeneza nafasi yoyote.
Hassan Kante bado ndo mgonjwa au vipi? Hatujamuelewa.
Babu, kama viongozi wa Simba wasipoamini kamati ya ufundi, Simba inatolewa hapa kesho kutwa.
Kama Simba
Na ndio itakuwa ni aibu ya karne.
Oh. Simba. Simba nataka ete vichekesho vile vya na walotolewa katika simu ya Msumbiji.
Na kina wale Yudi Songo. Ndio itajirudia hii. Unachezaje hivi?
Anacheza kimasiara.
Yaani sio kimasiara, wamezidiwa uwezo wachezaji wazito. Wachezaji muda wote wanalala. Yule pale goalkeeper leo umemwona anachofanya. Nimemhesabia dakika, amekula dakika 10 kwa kulala.
No. Ulikuwa uko makini
sana. Mimi kwa sema mimi bwana naangalia mpira. Yule beki wakati yule.
Ndio.
Hapa amecheza na nini central back yule. Achana huyu mzungu. Muda wote anajivunja. Unatarajia nini? Haiwezekani.
Ndio.
Wakae viongozi wa Simba waangalie shida ni nini kwa wachezaji wao. Kwa sababu mimi siamini kwamba hawana quality. No. Nabi Kamara yule pale mchezaji mzuri, lakini angalia anachokifanya.
Ndio.
Mwalimu leo amemstiri tu, lakini alideserve kupata red card leo hii. Lakini wajiuliza, nikimpa red card huyu, mechi ijayo kule wanaenda kumweka nani? Yusuf Kagoma. Katakata. Na tangu hapo hilo neno katakata na nani yule mpaka leo.
Hatari. Limempumbaza.
Jina ndo limemharibu kabisa.
Bwana Dosa. Sasa Simba inarudi Benjamin Mkapa. Umeona? Na Azam inarudi kwenye uwanja wake wa Chamazi Complex. Lakini pia Singida naye pia anarudi, sijajua kama uwanja wao utakuwa umequalify katika kuchezea. Lakini kama kawaida Yanga tunawajua watakuja tu Benjamin Mkapa. Sasa unasemaje tukianza kwa Simba tumalize afu tuje kwa Yanga tumalizie?
Yanga ameshavuka. Azam FC ameshavuka.
Ndio.
Singida Black Stars ameshavuka. Mechi inayosubiriwa kwa hamu ambao kila mtu ana mashaka nayo.
Ndio.
Na mimi nakwambia noti. Mechi ya Simba dhidi ya jamaa, afisa habari atatangazia mashabiki waungane kwa kuiombea dua na sala Simba Sports Club. Trust me.
Timu ya Botswana unaijua historia yake. Inaweza ikafanyika maajabu hapa.
Wanajua wao wenyewe wanajua kwamba historia mbaya tunazo kwenye timu za Botswana. Akiwemo huyu nani? Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Lakini leo umeona wale jamaa wamefungwa muda wote wanakuja namna hii. Na wale jamaa ule uwanja sio mzuri sana. Wanakuja kwenye uwanja wa kimataifa wa Benjamin Mkapa.
Watu wanataka kuflow. Sio mchezo.
Simba ina shida gani?
Simba. Imekuwa ni kazi ngumu kuwatetea. Imekuwa ukizungumzia Simba tunaitwa wanafiki. Lakini wao wenyewe wanaiangusha Simba. Sasa kesho na kesho kutwa utakuja sema kuna mawaziri wanaihujumu Simba. Utakuja kusema maneno kama haya.
Sio mchezo. Bwana, tuliweza kushuhudia tukio la kadi nyekundu ya kocha msaidizi Selemani Matola. Watu wakasema da, sasa kama kocha hivi ni zamu yake kwa wachezaji wake itakuwaje? Kidogo watu wameligusia hilo, si unajua nyinyi hao.
Na mheshimu Selemani Matola. Ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini kuna muda ufike Selemani Matola atoke Simba kwenda kutafuta changamoto mpya.
Atoke.
Atoke.
Awache wengine.
Awache wengine. Mwaka mwaka wewe.
Na watu nimeona mitandaoni wanamwambia kama apumzike kwenye kile kiti.
Inatosha. Umeshahudumu Simba muda mrefu, umeshapata mafanikio as a player, as a manager, si ndio? Katandike story nyingine, naenda kawaambie Watanzania mimi ni kocha.
Ndio.
Leo tuna uhaba wa makocha kwenye national team, kwenye vilabu vingine, kutokana makocha ambao mpo kwenye vilabu vyenye wachezaji waliokuwa bora, hamtaki kuonyesha ukocha wenu.
Ndio.
Makocha ngapi wamepita wamemkuta Matola pale? Benchika, Robertinho, yule mwingine Franco yule alikuwa Mhispaini sijui nani yule. Si ndio?
Ndio.
Fadlu, kina Mgunda wote wamemwacha yule. Ina maana kama kustadi amestadi kwa makocha tofauti, ana kitu.
Ndio.
Atoke Simba kawaambiwa Tanzania kwamba mimi ni kocha. Hawezi akapata heshima akiendelea kuhudumu kama kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Amepata red card leo kiuni kabisa. Wachezaji wake wanacheza vibaya, yeye analalamika muda wote. Bipo.
Ndio.
Atakuja kunishukuru. Hivi vilabu havina shukrani. Hivi vilabu havina fadhila.
Ndio.
Hisani havina. Atoke aende akatafute timu ambayo ataanza nayo maisha.
Hisani ya vina.
Tuna hisani hivi? Wana timu yao kule Tanga, si waende akachukua timu yao ile.
Timu yao.
Coast na Simba.
Mdhamini mmoja.
Sio msikia tajiri kajitokeza wazi wazi. Tulikuwa tunasema Coast yenu hii. Tajiri yule pale kajitokeza.
Kajitokeza. Kaambia sasa ndio hivyo.
Sasa tajiri mmoja, aya Simba anahitaji pointi 3 dhidi ya Coast, atashinda. Atashinda kuipata?
Bwana Dosa, kuna kitu ulizungumza kwamba Fadlu Davids mbinu zake ni zile zile, lakini sio mtu wa kubadilika. Unataka kuniambia kwamba ndo maana Simba inacheza yale kwa mazoea, kocha anashindwa kubadilisha mbinu zake pengine?
Fadlu Davids ashamaliza muda ndani ya Simba. Muda wake umeisha. Huenda kesho tu taarifa kwa umma ikatoka. Makubaliano ya pande mbili. Wala ina haja ya kumjadili.
Inaweza ikapigwa pande mbili.
Pande mbili kesho saa 4 asubuhi. Taarifa kwa umma inatoka.
Mwamba kapewa mechi 3. Au ndo anapiga ile kama Yanga ile.
Ile watu wamechukua ile ya Yanga kwa sababu unafungwa mara 4 mfululizo.
Wanakuambia hatujalizishwa.
Hivyo Bipo.
Ndio.
Hivi vilabu viwili havisajili mchezaji kwa ajili ya kuchukua CAF Champions League. No. Hivi yani hiyo ndoa.
Ndio.
Vilabu hivi vinasajili wachezaji kwenye mind yao. Mimi nataka kumfunga mtani.
Cha kwanza ajipime kwamba hapa na uwezo, timu yangu ipo.
Sio, unaelewa? Plan number 1 ni kumfunga mtani. Ukishamfunga mtani ina maana wewe utajipigia hesabu kwamba mimi ni mkubwa, namtaka yule kule ambaye anazungumzwa kwenye bara la Afrika. Fadlu bahati mbaya sana kwake, licha ubora alokuwa nao, bahati mbaya sana kwake amefungwa mechi 4 mfululizo na Yanga.
Na bado akaendelea kusalia.
Kitu hiki kimewaumiza sana wana Simba.
Wana imani naye na kocha.
Hawana imani naye, trust me, hawana imani naye. Washamchoka.
Ashamchoka.
Washamchoka.
Usikute ndo.
Kuna baadhi ya viongozi wa timu fulani wamemfuata Fadlu, wamemwambia inatosha, tuachie hii timu. Sisi sio nani wajinga wa kufungwa mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo zile kelele za mwenyekiti hapana, ni mbinu za kocha sasa.
Oh, unasikia sasa hivi unamzungumzia mwenyekiti?
Kumbe chuma imehamia kwa kocha sasa.
Wewe tangu juzi Simba alivyofungwa umewasikia watu wakimwambia Mangungu?
Mangungu sikashajitoa, tulikubaliana.
Mwenyekiti hapo kaleta uni tu, hakuna kukubaliana kitu. Unaelewa? Kwa hiyo wameumia zaidi kuona wamefungwa na mtani mara 4.
Ndio.
Na target yetu sisi ni kurudisha kumfunga huyu. Kwa nini anaendelea kutufunga? Wewe kocha ufai.
Bidi aje kocha mpya.
Anakuja mpya.
Kabla ya kukutana na Ibenge.
Kabla kukutana na Ibenge anakuja mpya. Kwani Simba na Azam lini? Si mechi za mbele mbele kidogo.
Sijaangalia vizuri.
Sasa Simba na Azam ni washikaji. No, yani maelewano yao ni mazuri.
Okay. Sio poa. Bwana, Ndio.
Simba na Azam maelewano yao ni mazuri kabisa. Wala sikupe shaka hiyo. Kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini nyinyi
Yanga icheze na Azam, Pacome ataumizwa, Yao Kouassi ataumizwa, sijui nani ataumizwa, na kufungwa tutafungwa.
ile ndo dabi ile. Yaani majeruhi na kipigo.
Na kipigo tunapata dhidi ya Azam.
Unasema nini sasa kwa timu zetu za Tanzania kwa mkondo wa kwanza ambao wamemaliza hii leo?
Kwa timu zetu kwa ujumla wametuwakilisha vizuri na bado wanaendelea kutuwakilisha vizuri. Signing za hivi vilabu for sure kabisa, kama wakipambana, mimi naviona mbali kwenye hatua zinazofuata.
Ndio.
Uwekezaji mkubwa mpaka kwa Azam kule, Singida Black Stars, Simba na Yanga tumewazoea kwenye uwekezaji wao.
Ndio.
Wakipambana vizuri, huenda Tanzania tukanufaika zaidi kupitia haya mashindano msimu huu.
Okay.
Singida wako fire, Azam wako vizuri. Ingawa nao leo hawakuwa na mchezo mzuri sana licha ya kushinda.
Ndio.
Simba licha ya kushinda pia hakuwa na mchezo mzuri. Yanga ameshinda, vilabu vinne vyote vimeshinda. Mtaji mkubwa moja kuitangaza ligi, lakini pia kuipandisha ligi kutoka nafasi ya chini kwenda ya juu. Ndio maana nikawaambia Watanzania tuendelee kuombea Mungu hivi vilabu. Lakini zaidi tuendelee kuombea Mungu Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa ndio mwenye walaki. Ataenda hatakwenda. Lakini kwa Tanzania vilabu vinne kushinda ni fahari kwetu.
Okay, ni fahari kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo umemaliza hapo.
Hai, inatosha kwa sababu ni usiku sana. Mungu akijalia tutazungumza kesho.
Tutazungumza.
Tutazungumza kesho. Nani anataka kuambiwa ukweli tutamwambia kesho. Wala usijali. Lakini kwa kuwa sasa hivi ni usiku na muda umekwenda sana, na kama unavyojua majukumu mengine, Mungu akijalia kesho tunakuja kuzungumza vizuri kabisa kiufundi, tunakuja kuwazungumza mchezaji gani anastahili kucheza Simba, mchezaji gani anastahili kucheza Simba. Sijui maneno, lakini not Nabi Kamara hastahili kucheza Simba Sports Club.
Bado utakuwa. Nabii kama
Hastahili kucheza Simba Sports Club. Why next season tutakuja kuzungumza hilo jambo.
bwana, shukrani sana, inatosha.
Asante sana.